Yes.
Ehe. Mbona una furaha hivyo?
Eh?
Eh, umepata hela.
Nimepata hela. Sijapata. Eh.
Bwana, unazungumzaje mechi ya Simba? Sema umependeza leo.
Kawaida.
Hai.
Machozi. Machozi tena.
Ah, no wewe hapana, tuendelee, tuendelee.
No.
Ehe, unazungumzaje mechi ya Simba? Wako South Africa kule.
Eh, wameenda mimi nitasema tu, lakini kusema kweli hii game inaenda ya Simba wana asilimia chache sana ya kushinda.
Wanafungwa wanashinda. Mm. Mm.
Yaani 80% wanaenda kupoteza hii game.
Wanaenda kufungwa.
Wanafungwa.
Kwani hivi mechi iliyopita ile walifanya makosa wenyewe ile.
Yes.
Mm.
Yaani ile mechi ndio ilibidi ile ya kuamua ushindi.
Mm.
Kwa sababu pale wangefunga yani at least hata magoli matatu. Hii game ambayo ya South Africa ambayo turudie tena baba.
Mm. Turudie nini? Endelea bwana.
Hii game wanaoenda huko
Mm.
wanaenda kufungwa kwa sababu wamefanya makosa mengi huku kwao, alafu huku walikopo ni nyumbani kwa walikopo wana faida kubwa sana ya kucheza nyumbani kwao, ila kwao wamefanya udhaifu mwingi, kuna ile makosa ni mengi sana.
Mm. Eh. Mm. Mhm. Makosa mengi.
Kwa hiyo
Goli la Jean Charles alikosa.
yes, kuona kabisa yani kwa kiwango cha Simba cha sasa hivi ambacho wanakicheza hii game, mtaniambia Alex anaenda kupoteza, anaenda kupoteza.
Mm. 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 Sema ndio kupoteza. Unahisi watafunga magoli mangapi Simba?
Simba wanapigwa mbili.
Mm. Simba anapigwa magoli mawili.
Yes,
Mawili kabisa leo nyoka shwa.
mawili.
Mm. Nani hivi kwa mfano ile timu iliyocheza na Simba Stellenbosch kwa ulivyoiona kama ingecheza na Yanga wangefunga magoli mangapi?
Yes. Eh. Na wangecheza na Yanga yani kama ndio kupa
Yaani kwa mfano ile mechi Simba tungewatoa Simba tukaweka Yanga.
ndio Yanga. Ndio sasa tuko tunaongea mambo mengine kabisa.
Eh. Eh.
Wangekula nyingi.
Yanga hii hii.
Kwa sababu Yanga wanajua kutumia nafasi tofauti na Simba.
Mm. Mm. Watie huruma
Simba wanajua kumiliki mpira lakini wai kwenye kumalizia ni mtihani.
au mashangazi.
Sijui, yani sijui nguvu wanazipelekaga wapi, lakini ndio hivyo sasa, sijui labda ndo lakini sijasema hivyo.
Mm. Au mashangazi wa daa.
Huyo ni Alex, msije mkasema mimi sijasema mama shangazi.
Ah. Sasa umesema wachezaji hawana nguvu.
Yes, labda
Sasa wewe mchezaji nguvu zikiisha si kwamba mashangazi.
mambo ni mengi, labda wao wenyewe
Eh. Namna gani vipi? Lakini Simba wanaenda kufunga mabao mawili kule South Africa.
yalonyooka.
Ehe. Sasa bwana, watu wanasema Simba wenyewe wanasema wanaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mbele ya Yanga.
Yes, uongo.
Wewe unaonaje?
Ubingwa wa ligi kuu
Eh.
hiyo ni ndoto nyingine ambayo haiwezi kuja kutokea.
Mm. Au labda Yanga ifutwe kwanza isiwepo.
Labda Yanga si imegombea game ya Simba, igombea na game nyingine zote zilizobaki at least, kwa sababu hata kwa kulogwa pia haiwezekani.
Mm. Eh. Mm. Mm. Haiwezi kulogwa. Hivi kwa mfano wewe ukiangalia mechi ya dabi ikichezwa, Yanga wanafungwa na Simba wanashinda.
Kwa hiyo mechi ya dabi, mimi ile dabi nilikuwa naiona draw kwa jicho langu mimi.
Mm. Mm. Jicho la Vicky Charles.
Yes, nilikuwa naiona draw ile ya Simba na Yanga.
Mm. Mm. Ehe.
Yes.
Sasa hivi tuwashumu wanacheza tena. Unaonaje? Jicho lako linaona nini?
Naiona draw.
Nyingine kwenye mechi nyingine.
Yes. Lakini na sidhani kama hiyo game itachezeka, lakini kama itachezeka, yani kama mambo atakuwa vizuri ikachezeka draw.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ubingwa utakuwa kwa Yanga, sababu game zilizobaki za tatu za Yanga ambazo bado anaendelea kuzicheza lazima atoboe zote.
Ine? Mm. Lazima ashinde zote.
Yes.
Alafu mechi ya Simba ndo anaweza kapata sare.
Ata draw, yes. Atachukua kombe.
Eh. Yeah.
Lakini kama itachezeka iko hivyo.
Mm. Mm.
Kama akisusia atapata pointi zake hizi game zake tatu zinazoendelea atacheza atapata zote.
Mm.
Hiyo ya Simba atamwachia Simba na pointi tatu, afu yeye atachukua ubingwa.
Maisha mengine yataendelea.
Yes.
Hivi kati ya Simba na Yanga timu gani ni mbovu mwaka huu?
Simba siwezi kusema kama ni timu mbovu, ila wamejitahidi,
Mm. Mm. Mm.
ila bado yani kuna ile Simba ile ambayo ilikuwepo bado haija.
Haijaja ile.
Yes.
Ile Simba ilikuwa balaa ile. Ilikuwa Simba ya kampa kampa tena. Kwa balaa ile.
Ile bado, lakini at least kidogo maybe msimu ujao labda
Mm. Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa? Unawashauri nini?
wawe watulivu.
Mm.
Hii msimu huu haikuwa, sidhani kama ni riziki kwa upande wa Simba. Kwa hiyo wajipange kwa msimu ujao.
Sasa bwana Viki amesema Simba watafungwa kule South Africa mabao mawili. Simba, Viki amesema kwamba Simba hawatakuwa mabingwa wa ligi kuu.
Hiyo inafahamika, iko wazi.
Kwa hiyo mvumilie. Kwa mashabiki wa Simba msiwe na pressure.
Wajipange msimu ujao.
Huyu ni mchambuzi Viki, na Viki hajawahi kukosea.
Sijaikosea.
Alisemaga Simba atafungwa na Yanga mkabisha. Alafu walipigwa bao moja.
Mkanisema sana.
Moja tu shwa, shughuli kaishia pale. Kwa hiyo jamani, Viki akisema kitu mwe mnamuelewa.
Mwe mnanisikiliza, mwe mnanisikiliza, msitumie hisia.
Mechi ya Constantine ulisema, tulichambua nakumbuka, ukasema Simba anaenda kufungwa kule Algeria. Na alifungwa.
Na alifungwa kweli.
Alifungwa mabao mawili. Si unakumbuka eh? Kwa hiyo jamani, mimi nawakumbusha tu. Mechi ambazo Viki amechambua akasema Simba anafungwa.
Sijawahi kukosea.
Simba amefungwa mechi zote ambazo Viki achambua akasema Simba imefungwa. Kwa hiyo subirini cha moto mtakiona. Sisi kazi yetu ni kuangalia. Wiki ijayo vilio. Unajua Fadlu Davids aondoke. Oh. Sawa. Jamani, huyu ni Vic Charles, mchambuzi kinara. Waambie hala.
Hala.
Ai.